Manake kama Mungu ndiye aliyemletea Adamu mke bila Adamu kutuma maombi, manake mwanzilishi wa ndoa ni nani? Ni Mungu. Kwa Mungu ndiye anayemjua Hawa vizuri. Wewe Adamu hauna uwezo wa kumjua Hawa. Fanya ufanyavyo, fanya, jifunze uwezavyo, kaa kwenye kila elimu. Hakuna mahali utaweza kumjua mwanamke akili yake vizuri. Nenda kwenye kila semina. Na mwanamke, kaa kwenye kila semina na mafundisho. Hauna uwezo wa kumjua mwanaume wako vizuri. Hautaweza kujua tabia za wanaume. Na ndio maana inafika kipindi baadhi ya wanawake wanasema, yani mimi sijuagi wanaume hata wanachotakaga ni nini. Kwa sababu mwanaume unaweza ukampa kila kitu, lakini bado akakuacha akaenda kwa mwanamke wa ajabu ajabu. Sikiliza, hamna namna unaweza ukakaa ukamjua mwanaume kwa sababu wewe hukumuumba. Na wala mwanaume hakuna namna unaweza ukajifunza ukaweza kumjua mwanamke kwa sababu hukumuumba. Yupo aliyemuumba huyo mwanamke. Rudi mwambie, wewe ndio uliyetengeneza hiki kiumbe, imekaakaaje? Manake lazima kwenye ndoa yako, lazima kwenye mahusiano, rudi kwa yeye aliyemuumba. Nataka kumjua, ulimuumba wewe? Wewe unamjua? Aliyemuumba anajua alimuwaya kwa aina gani, alifanya wiring za aina gani, mechanical iliyofanyika huko ndani ilikuwa ya aina gani. Lazima urudi kwa yeye, yeye ndo anajua. Sasa shida, wewe unajifanya unajua sana. Wanaume, unajua wanaume wewe huwezi ukakaa ukamjua mwanaume. Kaa kwenye kitchen party uwezavyo, fundishwa, fundishika kwenye kitchen party. Huna uwezo wa kumjua mwanaume. Mungu ndiye anayeweza kumjua mwanaume. Rudi kwenye magoti, mwambie Mungu, hiki kiumbe ulichonipa nafanyaje? Kama ni mwanaume, rudi kwenye magoti, huyu mwanamke uliyenipa vipi? Sielewi. Lakini ukijaribu kumwelewa kwa akili yako utapata msongo wa mawazo.